Mzee Kazinja hapa kwanza naona hii picha yenyewe inajieleza kabisa. Kazinja Art, lakini pia Instagram, Facebook na WhatsApp na kila kona naona upo mzee wa kazi. Hem, tuambie ili watu wanaokutazama pale pia waweze kukufuata kirahisi zaidi.
Bwana, mimi kwenye mitandao hii nimejaa, ila kwa Instagram napatikana kwa kazinja_art, lakini pia Facebook kule napatikana kwa jina kamili naitwa Nelius Kazinja. Yaani ukiandika hilo jina linakuja pale limekamilika kabisa. Lakini pia kwenye namba yangu ya simu ni 0762098791. Unaweka oda yako, unapata oda yako kwa wakati. Kwa hiyo ukiweka picha yako, unatuma picha ambayo iko vizuri, ukituma pale sisi tunafanya kazi yako popote pale unatumiwa. Yaani picha uwe hapa hapa Tanzania. Ukiwa hapa hapa Tanzania picha yako inakufikia. Yeah.
Unapata kirahisi. Na neno la mwisho kabisa ambalo unaweza ukawaasa wananchi kwa wanaotutazama sasa, mzee Kazinja, maana wewe ni mwalimu. Sasa wewe mwalimu unaweza kuongea nao wale wakakuelewa kwa urahisi zaidi.
Kitu kikubwa ambacho kila mtu anatakiwa kijue ni kama alivyosema Daudi pale, yani ni mtu kujua kipaji chake. Kipaji chako unakijuaje? Hebu nenda tembea sehemu tofauti tofauti, yani zunguka sehemu tofauti tofauti, jitahidi yani kutafuta mahali ambako wewe unahisi kitu kile yani kinakuvutia. Sehemu hiyo unaweza ukajua kwamba mimi kumbe naweza nikafanya kitu fulani. Sio lazima ufanye, unaweza ukamshauri mtu mwingine ambaye tayari ameshafika sehemu fulani akafanya, lakini kwa kushirikisha wewe, si ndio? Yani unakuwa na kipaji ambacho unaweza ukampa mtu mwingine, si ndio?
Yeah, sure.
Kwa pia hivi tulivyo navyo sio vya kwetu. Yaani hata hichi kipaji tulichonacho sio cha kwetu.
Yeah.
Yaani ni kwa ajili ya watu wengine.
Kwa ajili ya watu.
Hata sisi, mimi mtu akija pale kumwelekeza namuelekeza tu ni bure tu. Yaani unamuelekeza tu mtu bure, mradi tu awe na ile haraka ya kujua.
Yeah, man.
Kwa akiwa na haraka ya kujua, ina maana yeye anaweza kagundua kwamba mimi na uwezo pia wa kuchora. Umeelewa? Kwa ataenda nyumbani atafanya majaribio, atakuja atakuonesha. Sisi pale hatuna darasa. Ila tunaweza tu tukaomba tu, wakati mwingine kuna watu ambao wako tayari kujitolea.
Yeah.
Hatuhitaji management, yani tunahitaji mtu aseme bwana, mimi na sehemu fulani naweza nikajitolea gara zile, afu tukawa tunachora picha zetu huku tunapeleka pale, zinawekwa, yeye anafanya biashara, tunasaidiana kimaisha kidesign hivyo.
Yeah.
Lakini kuwafundisha watu, sisi tunawafundisha vizuri tu na wanaelewa vizuri tu. Hizi kazi sio kazi ambazo yani unaweza ukachukua muda mrefu, yani kazi ambayo kidogo. Mimi naweza nikachora picha kwa siku 3, lakini wewe kama unajifunza ukachora kwa wiki, yani ndani ya siku hizo hizo ukachora picha tu ambayo ni nzuri. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watu wote, tunawakaribisha sana vijana, tunawakaribisha sana watoto, hasa watoto kwa sababu tunaanza kumfundisha akiwa mdogo.
Nzuri sana. Kumjenga.
Mimi nafundisha Isamilo International.
Yes.
Kwa hiyo nafundisha wanafunzi ambao yani unakuta hajui kabisa, ila sasa hivi ukimfuata mtu at least ana uwezo wa kushika penseli vizuri, ana uwezo wa kuchora picha fulani fulani ya ikaeleweka.
Anakuwa anajua.
Kwa hiyo ni watu wengi ambao nimewaelekeza, ni watu wengi hata ambao wako hapa ni wenzangu sasa hizi, yani nafurahi kwamba nashirikiana nao na wanapiga michoro, yani ile michoro balaa kabisa. Kwa hiyo wewe tufuate Instagram, tufuate Facebook, tufuate popote pale. Ila ukisha tupata sisi basi umepata picha ambazo ziko vizuri kabisa ya.
Ambao ni nzuri zaidi. Bana, kitu cha muhimu ni kuwafuata hawa jamaa ambao wanapatikana hapa Rock City Mall. Kuna mwanangu anaitwa David hapa Bonge, kuna mwingine anaitwa Daudi hapa na mwingine anaitwa Kazinja Art. Wewe wafuate hapa utajifunza mambo mengi sana kuhusu uchoraji. Bana, I go by the name Bubo the Bad presenter in town. Be unique, be official, that's it, like nobody's business. Leo tulikuwa tunapiga story na wanetu wachoraji, tumejifunza mengi. Kitu cha muhimu cha kufanya, subscribe channel yetu YouTube pale tunatumia @BuborankTV, Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunatumia hiyo BUBOrankTV. Tufate pale, utakutana na kazi nyingi sana ambazo ni za kazi kazi. Leo tulikuwa na wachoraji, next time tutakuwa na wanetu ambao watakuwa wanajihusisha na mambo madogo madogo ya upishi na vitu kama hivi hapo. You already know what it is. Peace out.